Ayubu alipata majaribu mengi.
He got really in troubles.
Kama tungeweza kupata majaribu ambayo Ayubu aliweza kupata,
If we ever have the trouble that he passed through,
najua kila mmoja wetu angeweza kusema ya kwamba Mungu hayuko.
for sure every one of us could say that God does not exist.
Ayubu alipata majaribu hivyo, lakini hapakukuwa Biblia ya kuweza kusoma
And Job got in trouble, and that time there was no Bible to read.
na hapakukuwa ahadi yoyote ambayo Mungu aliweza kusema ili aweze kurudilia katika kitabu kitakatifu kama Biblia ama vitabu vingine.
And there was not any promise that he could read in any paper that was written.
Lakini hata hivyo aliweza kumwamini Mungu na aliweza kudumu kwa imani na kuweza kumpenda Bwana.
But even though he stood in the word of God and loved God.
Sisi leo tuko na Biblia,
As today we got Bible,
tunakuwa tunasoma Biblia inatufariji,
we read the Bible and it helps us.
na tunakuwa tunasoma mahubiri ya mjumbe nabii wetu Branham, tena inatufariji,
And we read also the message and that helps us as well.
na tunaweza kusoma katika nyimbo ama kusikiliza nyimbo za wokovu, nyimbo za tezi za rohoni, tena nazo zinatufariji.
And we can listen to the salvation songs and we got help.
Lakini Ayubu yeye hakuwa na kitu ambacho kinaweza kumfariji, iwe nyimbo, iwe kitabu, hakuna kitu ambacho kiliweza kumfariji.
But for Job, nothing could even help him.
Na ndio maana inatubidi kumshukuru Mungu kwa hiyo wakati, kwa jinsi Mungu ametutendea mema.
And so we should thank God for whatever he did for us.
Ndiyo, wakati inaweza kubadilika,
Time can change,
vitu vinaweza kubadilika, lakini Mungu kamwe hawezi kubadilika.
things can change, but God never changes.
Na ndio maana kama jinsi yule mwimbaji ndugu Branham anaimba aseme tiens l'immuable main de Dieu, shikilia mkono wa Mungu usiobadilika.
And that's why Brother Branham is singing, "Hang to the unchangeable hands of God."
Jenga matumaini yako katika mambo ya milele.
Build your faith on eternal things.
Hata kama baba na mama wanaweza kukuacha, lakini Mungu wa mbinguni hawezi kukuacha.
Even if your mom and dad can leave you, God cannot leave you.
Hata kama familia mzima inaweza kutuacha, lakini Mungu hawezi kutuacha.
Even if the whole family can leave us, God cannot leave us.
Ndiyo, Mungu awabariki sana.
The Lord bless you.
Bila kukawia,
Without delaying,
tutaweza kusikia neno fupi la magharibi ya leo.
we're gonna listen to the short word of today.
Tunashukuru sana kwa wale ambao waliweza kufika hapa mapema na kuweza kukamata kipindi wakati ya kuweza kumwomba Mungu,
We thank those who came earlier and get time to start praying.
na tutaingia katika kuweza kuhimizana katika maandiko haya.
And so we're gonna start to edify ourselves in this word.
Mungu atubariki. Tusimame tusome katika kitabu cha Yohana Mtakatifu.
And let's stand so we can read the word of God.
Tasoma katika kitabu cha Yohana sura 4 mstari wa 29, 20 hadi 21. Nimeweza kuandika mistake.
20.
Sura ya 4 20 21.
Tutasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, sasa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Amen.
Amen.
Amen. Tuombe Mungu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, Tuko mbele zako tukileta shukrani kwa makuu na maajabu ambayo umetenda kwa ajili yetu. Haijalishi ya kwamba tumepata uchungu kwa ajili ya misiba ambayo imeweza kutupata katika siku hizi, lakini hata hivyo tumeweza kukuja hapa tusikie nini ambacho tena utaweza kufariji mioyo yetu, kwa maana ulisema ya kwamba nini ambayo inaweza kututenga na upendo wa Yesu Kristo, kwa sababu hata baba anaweza kutuacha, mama anaweza kutuacha, wote wanaweza kutuacha, lakini wewe Mungu huwezi kutuacha. Na ndio maana hiyo upendo ambayo umetupenda, upendo hiyo iko ndani mwetu, na ndio maana katika shida, katika majaribu tutakutumikia wewe. Tunashukuru sana kwa jinsi umesaidia wandugu na wadada zetu. Kama isingekuwa msaada wako, najua wamoja miongoni mwetu wangekuwa hospitalini na wengine wangekuwa manyumbani hawawezi, lakini kwa msaada wako, kwa upendo wako, sote tunayo pumzi ya uhai, tunasema jina lako libarikiwe. Tunakukaribisha sasa Bwana katika muda wa saa hii, zungumuza nasi, hudhuria nasi katika magharibi ya leo, kama jinsi ulivyokuwa unatembelea watoto wako zamani muda wa saa ya jioni, na sisi muda wa saa hii uwe pamoja nasi. Tunajikabidhi mikononi mwako tukiamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi ndani ya yote, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa upendo, Mungu wa Abrahamu.
Amen.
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 Bwana atubariki sana. Ndio,
Amen.
magharibi ya leo tutaweza kusikia maneno haya. Kuna mahubiri ambayo nilikuwa ninatayarisha,
And this evening we're gonna listen to this word. I prepared one of the sermons,
lakini haikuweza kuwezekana. Ilikuwa ni mahubiri ambayo inaitwa L'amour, upendo wa kiungu.
but it didn't be possible. It was a sermon called The Love of the Body,
Upendo wa kiungu ama l'amour divin,
divine love.
ndiyo mahubiri ambayo tulikuwa tunataka kusikiliza.
That's the sermon that we're supposed to listen to.
Na kuna wakati ambapo Mungu anakuwa anabadilisha mambo,
And sometimes God changes things.
vitu ambavyo tunaweza kuwa tunatarajia kuweza kusikiliza, lakini Mungu anabadilisha.
Sometimes we may think we're gonna listen to this, but God changed.
Sasa kwa hiyo magharibi ya leo tutaweza kusikiliza maneno haya
And so this evening we're gonna listen to this word
ambayo inaitwa Wakristo wamefunua siri yao kwa ulimwengu.
that is called Christian Reveal Their Secret to the World.
Mungu aliweza kutufanya tofauti.
God created us different.
Haiko tofauti kwa sababu tuna rangi ambayo iko rangi nyekundu ama yule yuko rangi ya mosi,
It's not because some of us are white and some of us are black,
bali Mungu aliweza kufanya watoto wake tofauti,
but God created his children different.
kama jinsi aliweza kutengeneza wana wa Israeli tofauti na mataifa zingine,
As he created Israel people different to other nations,
na ndio jinsi ameweza kutufanya na sisi bibi harusi tofauti na watu wengine.
and that's how he made us different to others.
Tunaweza kukula chakula kimoja, tunaweza kuvaa mavazi mamoja, tunaweza kutembelea katika barabara moja, lakini tuko tofauti.
We can eat the same food, we can wear the same clothes, we can walk in the same street.
Mungu atubariki sana. Ndugu, msaidie mwingine microphone. Na ndio maana ndugu Branham aliweza kuhubiri mfano wa kondoo na mfano wa mbuzi.
That's why Brother Branham approached the example of a sheep and a goat.
Anasema watoto wa Mungu mara nyingi wanakuwa wanafananishwa na kondoo,
Children of God, a lot of time looks like sheep.
kama jinsi Yesu yeye mwenyewe alikuwa ni kondoo wa Mungu.
As the Lord himself was a sheep of God.
Kitu ambacho kiliweza kumwongoza Yesu ilikuwa ni ua, ilikuwa ni dove.
What led the Lord was the dove.
Na yao ndio yenyewe iliweza kumwongoza mpaka jinsi Yesu aliweza kufikia Kalvari.
And that's what led him until Jesus went to Calvary.
Anasema ya kwamba ua pamoja na kondoo vinakuwa na asilia moja.
And he said that dove and sheep got the same habit.
Na ndio maana Mungu aliweza kutumana ua iweze kuongoza mwana kondoo.
And that's why God sent a dove to lead the sheep.
Sisi kama wana kondoo wa Mungu,
As like a sheep of God,
kitu ambacho kinakuwa kinatuongoza inakuwa ni ile ua ya Mungu ambayo Mungu anakuwa anatutumia.
what leads us is that dove that God sent to us.
Na wakati ua anapokuwa ndani mwetu,
And when the dove is in us,
yeye ndiye ambaye anakuwa anatuongoza njia.
and he's the one who leads us.
Yeye ndiye ambaye anakuwa anatufikisha Kalvari.
He's the one who brings us to Calvary.
Yeye ndiye ambaye ataweza kutufanya sisi kuweza kunyakuliwa.
He's the one who gonna take us in rapture.
Ni hiyo ua ya Mungu ambayo iko ndani mwetu.
He's the dove of God in us.
Ua ama kolombe haiwezi, njiwa haiwezi kuingia katika mwana mbuzi.
Dove of dove, it cannot get in God.
Ua haiwezi kuingia katika mbweha.
Dove, it cannot get in bird.
Ua haiwezi kuingia katika nguruwe, bali ua inakuwa inaingia katika mwana kondoo.
It cannot get in pig. But the dove gets in the sheep.
Yesu alikuwa ni mwana kondoo, na ndio maana ua alishuka na kuweza kumuongoza.
Jesus was a sheep. That's why the dove came to lead and lead him until Calvary.
Alimuongoza hadi Kalvari. Na sisi kama ua ya Mungu anaingia ndani mwetu, atatuongoza hadi Kalvari.
And if the dove came in us, it's gonna lead us until Calvary.
Mungu atusaidie sana.
The Lord bless us.
Sasa wakati watoto wa Mungu wanapokuwa kondoo na wanaongozwa na Roho wa Mungu, lakini hata hivyo wanakuwa wanafunua siri zao kwa watu wa dunia.
And when children of God are sheep, and they are leaded with like sheep, but even though they open their secret to the world,
Ndugu Branham anasema kama Samsoni alikuwa ni mnadhiri wa Mungu.
God said like Samson, he was a servant of God.
Mungu aliweza kumtengeneza kama mtu tofauti na walimwengu.
God created him different to the world.
Aliweza kumtayarisha Samsoni kabla misingi ya dunia kuwepo.
He prepared him before the foundation of the world.
Akasema ya kwamba Samsoni utanitumikia.
And he said, Samson, you gonna serve me.
Akaweza kumtayarisha na kusema ya kwamba huyu mtoto hata kama mama na baba yake hawajaweza kuoana, lakini huyu mtoto atakuwa mnaziri kwangu.
And he said, this child, even if this child will be my servant.
Na njoo wakati ambapo baba na mama walikuwa wamezeeka sana, hawana mtoto, lakini kwa sababu Mungu avec la predestination akasema ya kwamba Samsoni, muda na wakati inafika.
And that's the time the father and mom, they were rich and older. They had a child, but God, with the predestination, he said, Samson, time and the moment is here.
Na njoo wakati ambapo Samsoni alikuja na kuweza kufanya kazi ile ambayo Mungu aliweza kumtayarishia.
And that's how Samson came and did what God prepared to do.
Alimtumikia Mungu kwa uaminifu.
He served God faithfully.
Aliweza kutenda kazi kwa kile ambacho Mungu aliweza kumuongoza.
He did all what God did.
Na jinsi wakati alipotenda kazi sawasawa na mapenzi ya Mungu, mambo yote yalienda vizuri sana.
The time he did the work according to the everything went good.
Lakini kitu ambacho kilimfanya Samsoni kupoteza nguvu zake, kupoteza ile utendaji wa Mungu kupitia yeye, ilikuwa ni wakati ambapo alifunua siri yake.
But what did him to lose his strength? To lose his strength, it was when he gave his secret.
Aliweza kusema ile siri ya nguvu zake.
He said the secret of his strength.
Sio wakati ambapo alisema kama ukinifunga makamba na nguvu zitaweza kuniisha, kama utaweza kunifunga vishugi vya nywele yangu nguvu zitaweza kuisha.
If you tight me, I will lose my strength. If you tight my hair, I will lose my secret.
Akaanza kufunua siri kwa Delila, na Delila ni mfano wa kanisa.
And he started to tell Delilah. And Delilah is the example of a church.
Mungu atubariki sana. Na njoo wakati ambapo alifikia mwisho na kusema ya kwamba siri Siri za nguvu zangu ni kunikata nywele.
And at the end, The secret is to cut my hair.
Na leo Wakristo wamefunua siri kwa watu wa dunia,
And today, Christian, they open their secret to the world, or to the people of world.
na ndio maana nguvu haziko ndani ya Wakristo,
And that's why they don't have strength.
ni kwa sababu tumefunua siri kwa dunia.
It's because we open the secret to the world.
Mungu aturehemu sana.
God
Ndugu Branham anasema katika mahubiri haya,
forgive us. God is, Brother Branham is saying in this sermon,
kanisa na hali yake.
the church with his way.
Ndugu Branham anasema hivi katika ukurasa wa 69,
Brother Branham is saying this.
anasema hivi: nataka uangalie yule mwana kondoo alikuwa mwana kondoo mnyamavu.
I want you to see. And that sheep was a sheep,
Hapa anazungumzia habari za Yesu Kristo.
and he's talking about Christ.
Alikuwa mwana kondoo mnyamavu, so kwaye alikuwa mpole.
He was a quiet sheep.
Biblia ilisema yeye hakufungua kinywa chake
The Bible is saying he never opened his mouth.
kama kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoa yake.
As the sheep keep quiet when they are taking his wood.
Yeye alikuwa kimya,
He was quiet.
hakufungua kinywa chake.
He never opened his mouth.
Yeye hakuwa jamaa anayetaka haki zake, la Bwana.
He was not that person who wanted his wife.
Yeye alikuwa tayari kupoteza haki zake.
He was ready to lose his wife.
Alikuwa mwana kondoo mnyamavu.
He was a quiet sheep.
Mungu atubariki.
The Lord bless us.
Kama tuko wana kondoo wa Mungu, tutakuwa wana kondoo walio wanyamavu.
If we are sheep of God, we're gonna be children, we're gonna be quiet sheep.
Wakristo hawakuwa wanaropoka kuweza kusema sema sana.
And the Christian are not there to talk a lot.
Unamtanisha anaweza kuanzia kusema asubuhi mpaka jioni.
Somebody can start to talk since morning to evening.
Anaweza kuanza kulalamika asubuhi hadi jioni.
They can start to yell since morning to evening.
Mkristo anakuwa mnyamavu.
And the Christian are quiet people.
Hata kama unaweza kufika sehemu ya watu, haiko wewe ndio mwenyewe unakuwa journalist kuweza kupana habari.
Even if you arrive where people are, it's not you who always give the news.
Unaweza kujizuia na kusema ya kwamba mimi niko katikati ya hizi mbuzi, acha niweze kujizuia, kwa sababu kama ninaropoka sana, watu hawa watasema ka huyu mtu ameeneza ama huyu mtu ni mwenda wazimu.
And I am among the sheep and the goats. I gonna keep myself quiet. And if I talk a lot, people gonna think a lot.
Shuhudia kile ambacho ni neno, ama shuhudia wakati muda inafika, lakini wakati pako wakati wa kunyamaza na wakati wa kuanza kuongea.
Testify when time is there. But there is time to talk and the time to keep quiet.
Mungu atusaidie sana.
The Lord help us.
Ndugu anaendelea kusema katika ukurasa wa 71, anasema unajua dhambi ya kwanza ilianza kwa mtu kuacha njia kidogo tu.
Brother Branham keeps saying, the first sin started when somebody left a small of a way.
Ulijua hivyo?
Did you know?
Biblia ilisema hivyo.
The Bible is saying,
Hawa,
those ever
Eva aliacha njia kidogo tu
he left small way
kusikiliza maneno ya shetani,
to listen to evil.
ndipo akamchorea picha nzuri sana
And so he drew a nice picture.
mpaka kwa kweli akafikia ilikuwa ni kweli, akafikiri ilikuwa ni kweli,
And so he arrived to the truth. And he thought that it was true.
basi akamsikiliza.
And so he listened to her.
Eva kuweza kuanguka ni wakati ambapo alimsikiliza shetani.
Eve to fall is the time she listened to evil.
Huyu Samsoni kuweza kuanguka ni wakati ambapo alimsikiliza Delila.
Samson to fall is the time he listened to Delilah.
Watoto wa Mungu, ili tupate kuanguka ni wakati ambapo tunapomsikiliza shetani.
The children of God to fall is when we listen to evil.
Unaweza kuwa ni binti ambaye uliye msafi mtakatifu, lakini wakati unapomsikiliza kijana ama unampatia nafasi kijana kumsikiliza maneno yake, jua wakati ambapo unakuwa naanguka hapo.
You may be a clean girl, but when you listen to a boy and you listen to a boy to listen to him, that's the time you fall.
Usimpatie shetani nafasi ya kwenda kumsikiliza.
Don't give evil time to listen to him.
Kama ni kijana ambaye asiyeamini, anasema dada uko mrembo, dada unapendeza, dada ninakupenda.
But the boy who is not a believer, he say you are beautiful, you look good.
Kabla hujasikiliza neno moja, wewe ondoka tu.
Before you can listen, just Minute.
Mungu atusaidie sana.
Just a minute.
Shetani alimwangusha Eva kusikiliza, kusimama kidogo, na ndio maana Eva aliweza kuanguka.
Satan make fall Eve when she listened.
Na Delila vile vile kumwangusha Samsoni ni wakati ambapo Samsoni alibakia akimtega sikio.
Delilah to let Samson listen is when Samson listened to him.
Na ninyi vijana, iwe vijana wanamke, vijana wanaume, wakati mnasimama kidogo kumsikiliza shetani, na pale mtakuwa mmeanguka.
And you young girl and a young boy, when you stand a little bit to listen to Satan, you're gonna fall.
Ndio maana mnapaswa kujua ya kwamba sisi tuko Wakristo, tusifunue siri yetu kwa wapagani, tusifunue siri kwa watu wa dunia.
That's why you have to know we are Christians. Let's not give our secret to the world.
Sisi tuko viumbe tofauti na watu wa dunia.
Let's not give our secret to the world. We are different to the world.
Mungu atusaidie sana.
The Lord bless.
Ndugu Branham anaendelea kusema katika ukurasa wa 75, bali ebu acha mtu fulani
Brother Branham keeps saying, but let somebody
akutende wewe au mimi jambo fulani.
to do me something or you.
Lo, jamani,
Oh, brother,
tunalipuka kama chura
we jump like
aliyelipuliwa kwa risasi kubwa.
frog who just get a ball.
Tunafura kuhema kama bata bukini mzee.
We fly as a dog.
Nakwambia sasa hivi, akiniudhi hivyo tena, sitarudi kamwe kwenye kanisa hilo kuukuu tena.
I tell you now, if that happen again, I will never go to church anymore.
La, Bwana
No, brother.
Mungu na abarikiwe. Haleluya.
Brother, God be thankful.
Wanazarayo watanipokea, wa Pilgrim Holiness watanichukua.
Other people will take me.
Haleluya.
Hallelujah.
Hainilazimu kufanya hivyo tena.
It doesn't mean that I have to do that.
Vema, huwa anaruka naenda zake. Amen.
And dove just fly and go.
Mungu atusaidie sana.
God help us.
Ndugu Branham anasema Wakristo wakati mwingi, mara nyingi hawakwaki wanavumilia.
Christian, a lot of time they are not patient.
Wanaweza kukuja hapa kanisani na maneno ama mahubiri yanakuwa makali sana kwao, ama mahubiri yanaweza kuwa yanawachoma sana kwao, na baadaye wanasema pale sitaweza kurudia, pale sitaweza kushiriki.
They can come at church and the word is so harsh, or the word is so harsh. And they say, oh, I'm not going there anymore.
Oh, wale wa ndugu mimi njoo wenyewe wanakuwa wananionea, wale wa dada mimi njoo wenyewe wanakuwa wananionea, wengine wanakuwa wanawafanyia hivi, wengine wanakuwa wanawafanyia vile, lakini mimi hawakoki wananifanyia hivi.
I'm not going there anymore. Those brothers, they talk to me. I'm the one who they see. They do this for others, but they don't do any for me.
Na kisha wanasema nitatoka hapa niende kutafuta kanisa ingine.
I gonna leave. I gonna go to look another church.
Mungu atusaidie sana.
God help us.
Kama uko mwana kondoo, utapoteza haki zako zote kwa ajili ya Yesu Kristo.
If you are a sheep, you're gonna lose all your rights because of Christ.
Haijalishi ya kwamba mahubiri yanaweza kuwa yanakuchanachana, yanakunyoanyoa, yanakupondaponda.
It doesn't matter how the word is hot, how it's hot.
Mtoto wa Mungu anakuwa anapondwapondwa, anakuwa ananyolewa kwa sababu aweze kuwa mpya.
Children of God, they lose the right to be new.
Mungu atusaidie sana. Ndio maana usiseme aseme wanakuwa wananionea, ule pastor anakuwa ananionea, ndugu anakuwa ananionea, dada anakuwa na...
God bless. That's why don't think that they talk to me, they do this.
Hapana.
No.
Mungu atusaidie sana.
God bless us.
Ndugu Branham anaendelea kusema katika Ufunuo wa Mihuri saba,
Brother Branham keeps saying in this the seven seal,
Ufunuo wa Mihuri saba
seven seal.
anasema katika ukurasa wa 390 90, 390 ni paragraph ya 371, 371 na 381. Ndugu Branham anasema hivi,
Brother Branham is saying,
tuko pamoja, Wakristo wamefunua siri kwa ulimwengu.
are we together? Christian open their secret to the world.
Tusifunue siri zetu kwa ulimwengu,
Don't open your secret to the world.
wasione faiblesse yetu,
Don't let them see our weakness.
wasione madhaifu yetu.
Don't let them see our weakness.
Tutembee pamoja na wapagani, lakini tusifunue siri zetu, kwa sababu siku ambayo utafunua siri ndio siku ambayo utaanguka kama Samson.
Let's walk with them, but don't open our secret. Because when you're gonna open your secret, is the time you're gonna fall like Samson.
Mungu atusaidie sana.
God help us.
Ndugu Branham anasema hapa katika ukurasa wa 371, anasema hivi, na napenda kitu chochote ambacho ni cha asili,
Brother Branham is saying, he's saying, and I love everything that is original,
kama vile farasi mzuri,
as a dog, a good dog,
farasi, horse,
a good horse,
Ama chochote kile, anasimama tu katika umbo lake la farasi mzuri kweli,
or whatever. He stand in his natural nature
ama kitu chochote kama hicho,
or everything like that.
milima mizuri, wanawake wazuri, wanaume wazuri, chochote kinachosimama kama kilivyoumbwa na Mungu,
A good mountain, a good wife, good man, whatever stands as God created them.
daima nimekipenda.
I love that.
Mungu atubariki.
God help us.
Ndugu Branham anasema anakuwa anapenda kitu ambacho kilicho kizuri, iwe wanaume wazuri, iwe wanawake wazuri, chochote kile ambacho kinachosimama kama kilivyoumbwa na Mungu,
Brother Branham is saying, I love what is good. Whether good men, whether good wife, whatever stand in its nature as God created them.
daima nimekipenda.
For sure I love it.
Mungu atubariki.
God bless you.
Na hawa
Now, and those,
na walikuwa ni wakamilifu,
they were pure.
lakini haidhuru wangelikumbatia kwa mikono yao.
But it doesn't matter if they could take their hand.
Acha turuke kidogo tuingie ku 81, 381 anasema hivi.
And so,
Kwa hivyo kama jamaa
as one family, as another family,
fulani, vema nisingefikiri ingekuwa zaidi kwa mwanaume
I don't think that it could be a man
kama alitaka kufanya jambo hilo,
if he could do this thing,
kuvaa wigi,
to wear a wig,
kuliko vile ingalikuwa kwa mwanamke
to be like it was to a woman,
kuvaa hivi vipanya ama panya,
to wear like a mouse or mouse, whatever
chochote kile wanachoweka kwenye nywele zao namna hiyo,
that they put on their hair.
kufanya ubembe. Unaona?
You see,
Lakini bila shaka kama ukifanya jambo hilo, inategemea unafanya hivyo kwa sababu gani.
without doubt, if you do that, you know you do it for what reason.
Unaona, inategemea sababu ya kufanya jambo hilo.
It means, and so, amen.
Na kwa hiyo, amen. Mungu atubariki sana. Kila ambacho kiko ndani ya kila roho, ndani ya kila roho
What is in your heart, in any heart,
ndio kenye kinakuwa kinaonekana nje.
is what is shown outside.
Upendo wa Mungu ukiwa ndani mwako,
The love of God, if is in you,
upendo wa Mungu ndio ambayo utaonekana nje.
is the love of God that's gonna show outside.
Furaha ya Mungu kama iko ndani mwako, furaha ya Mungu hiyo ndio ambayo itaonekana nje.
The love of God, if is in you, is the love of God that's gonna show outside.
Mungu atusaidie sana.
The Lord help us.
Ndugu Branham anasema hapa katika kanisa na hali yake.
Brother Branham is saying, in the church and its way.
Kanisa 89 anasema hivi. Anasema hivi.
He said,
Nikasema hapa ndugu Branham anasema anapendaka vitu ambavyo vilivyo vizuri, ambavyo vilivyo nature, vilivyo naturel.
and I said, here Brother Branham is saying that he loves natural things.
Na ndio maana wandugu na wadada mnapasha kukua watu wa naturel.
And that's why, brothers and sisters, you must be natural.
Msiweze kutia vitu vya hybrid.
Don't do hybrid things.
Unakutanisha mtu ambaye Mungu alimweza kumuumba mweusi akiwa na rangi yake mweusi ya mzuri, na baadaye anasema ya kwamba hapana, mimi sipendi niweze kuwa mtu mweusi, napenda kuweza kufanana Mwarabu, ninapenda kuweza kufanana na mzungu.
And so you look somebody who was black, and he say, no, I don't want to be black. I want to look like Arab.
Na baadaye unakutanisha mtu ambaye alikuwa mweusi, Mungu amempatia weusi wake mzuri, na baadaye anaharibisha weusi wake.
I want to look like white. And you look at somebody who was white, he was really with a good color, but they destroy their color.
Mungu amekupatia nywele ambazo ni nzuri, lakini unazikata unatia mawigi.
God gave you hair with nice hair, but you cut hair and you put wig.
Mungu amekupatia macho mazuri, amekupatia midomo mizuri, lakini unatoa na kisha baadaye unasema nitaweza kukuwa najipakale marangi hapa, ama nitakuwa natia marouge baiser.
God give you good eyes, good mouth, and so you gonna put all those colors, and you gonna put all the colors on it, and so you put other things, and I gonna put those
Umepewa masikio mazuri, lakini unasema hapana, nitajiongezea mahereni hapa, nitajiongezea mamisheni, mashene hapa. Watoto wa Mungu wanapaswa kukua simple, ambao walio naturel.
silver. Children of God supposed to be simple and natural.
Mungu atubariki sana. Kama Mungu alikumba huko mwekunda, ni njoo gisi Mungu alipenda.
If God created you, if God created you light, that's how God wants you.
Kama Mungu alikumba huko mweusi, njoo gisi Mungu alipenda. Usijiongeze kile ambacho Mungu hakuweza kukuumba.
Don't put Something that God didn't put on you.
Tuko pamoja?
Are we together?
Ndio maana unakutanisha mtu
That's why you found somebody.
alikuwa mweusi na baadaye wakati anapojipaka mafuta unakutanisha hapa tu njo kwenye panakuwa tu peupe, kisha ingine fasi panakuwa mweusi.
He was black, and so when they put those lotion, and you found that this place is white and another place is black.
Jua nini unataka kukua hybrid na Mungu alikufanya kukuwa mtu wa asilia?
Why you want to be hybrid when God wants to be natural?
Mungu alikupatia makucha mazuri, lakini unatia marangi ya kunde, unatia vitu kama vitu sijui ni nini.
God gave you nice nails, but you start to put other colors and all those things.
Mungu anahitaji tuweze kubakia jinsi tulivyo.
God wants us as He created us.
Tuko pamoja?
Are we together?
Wakristo wamefunua siri kwa ulimwengu.
Christian revealed their secret to the world.
Wakati tunapotenda mambo hayo, watu wa dunia wanasema, kumbe nao wanafanyaka hivi.
When we do those things, and the people there say, oh, they do this too.
Oh, kumbe nao wanakuwa wanatenda hivi. Na hiyo ndio kushindwa kwa kanisa la Mungu.
They do this too. And that's how that we fail.
Wakati sisi tunahubiriwa,
When we are preaching,
hatuwezi kusimama na watu walio wapagani.
we cannot
Tukisema vijana, wadada kutokusimama na wapagani, aseme mnaanza kuchumbiana ama kubembana pamoja na wapagani.
stand with unbelievers. Sisters to accept to be with unbelievers.
Sa wakati watu wa nje wanaona dada anakuwa anasimama na kuwa na kuzungumza na watu wapagani, watasemaje?
Outside, when they see you talking with unbelievers, oh, you too, you talk with unbelievers or brothers,
Watasema kumbe na wao wanakuwa wanasimama pamoja na wapagani. Ama wa frere wetu, unakutanisha frere akiwa kwa masomo, frere akiwa kwenye baseball, na baadaye anakuwa tu rafiki zake wanamke, wa rafiki zake wanamke.
when they are in school, when they are in baseball, and so they have only a friend, girlfriend.
Cho watu wengine watasema kumbe na wao wanakuwa wanachumbiana, kumbe wa frere nao wanakuwa wanachumbiana.
Oh, brothers also talk to girls, and those is to reveal our secret.
Hiyo yote inakuwa nafunua siri yetu. Na ndio maana unakutanisha kanisa la Mungu halina nguvu, kwa sababu tumeweza kujiexpose, tumeweza kujiweka wazi kwa dunia.
And that's why you found the church of God is not mighty, because we put our secret to the world.
Sasa watu watakujaje hapa wakati wanaona ya kwamba tunatenda tofauti, tunatenda sawasawa na wao?
How people gonna come here when they that we are walking like them?
Inatubidi kutenda tofauti na wao, ndio watu watamjia Yesu Kristo.
We have to do different to them so people can come to the Lord.
Tuko pamoja?
Are we together?
Ndugu Branham anasema hivi, nikasema, angalia dada, kuna jambo moja kwake
Brother Branham keeps saying, and I said, look, sister, there is something to them.
hapa.
Here,
Pana jambo moja ambalo ni kweli.
there are something which is true.
Waweza kufanya hivi.
You can do this.
Kama huwezi kununua moja, wanauza cherehani, vitambaa ama vitambaa.
If you can buy one,
Unaweza kushona moja.
you can buy one.
Nikasema hiyo ni kweli, kuifanya ionekane tu.
And so I say that's true. To do that, it can be seen.
Naamini unajua kilicho moyoni mwako ndicho kitakachodhihirishwa chenyewe.
And I believe you know what is in your heart. That's what it's gonna be shown.
Mungu atubariki sana.
God help us.
Kitu ambacho kiko ndani ya mioyo, kitu ambacho kiko ndani ya roho zetu, ndio kitu hicho kinakuwa kinaonekana nje.
What is in our heart, what is in our heart, that's what is shown outside.
Kama ndani ndani mtu angali anapenda kukua mrembo, haoni kama amesha kukomala, haoni kama angali mtoto, haoni kama angali sheni, kile kenye kiko ndani ndio kinakuwa kinaonekana nje.
If inside, the people want to be beauty, they don't see that they grown, and they don't see that they are young. What is shown inside is what shows outside.
Mungu atusaidie sana. Unakutanisha mtu ambaye ameshazeeka, mtu ambaye ashakuwa na makunyazi, lakini angali anapenda kaptura.
You see somebody who's really old, and so they still keep wearing shorts, and they still putting those colors, and so they still want to wear those.
Mtu ambaye ameshazeeka, lakini angali anapenda marush beze, matilo na maverni. Mtu ambaye amezeeka anapenda kuweza kujitogesha masikio. Ni kile ambacho kiko ndani ya mioyo, ni kile ambacho kiko ndani ya roho.
Is what is in their heart.
Mtu amezeeka anapenda kuonyesha iko mrembo, anajionyesha kama iko mzuri.
What is in their heart. People are old, but they still want to be beauty is what is inside.
Ni kile ambacho kiko ndani. Mtu anasema Mungu amemuumba akiwa mweusi, lakini anapenda kukua white.
God created them black, but they want to be white.
Jua nini? Ni kile ambacho kiko ndani.
Why? It's what is inside.
Mtu ambaye iko mweusi ama iko mzungu anapenda kukua black.
Somebody who's black, but they want to be black.
Ni jua nini? Ni kile ambacho kiko ndani.
It's what is inside.
Lakini ndugu Branham anasema, neno la Mungu linasema kwamba Mungu anakuwa anahitaji kitu ambacho kiko natural.
But Brother Branham is saying, God wants what is natural.
Kama Mungu alikuumba ukiwa natural, bakia vile vile.
If God created natural, let's stay like that.
Mungu atusaidie sana.
God bless us.
Ndugu Branham anasema
Brother Branham keeps saying,
jinsi unavyotenda na jinsi unavyonena, hilo huonyesha kilicho ndani yako.
as you do, as you say, that shows what is in you.
Jinsi unavyotenda, jinsi unavyozungumza ni kile ambacho kiko ndani.
What you do, what you talk, is what come from you.
Hatukuwa kitu tunasema kile ambacho hakiko ndani, bali tunakuwa tunatenda Sababu ni vitu ambavyo viko ndani.
We don't say what is not in us, But we say because it's what is in us.
Ukiona mtu ambaye iko mkaidi kwa neno la Mungu, ni ukaidi wenyewe unaanzia humu ndani ya nafsi.
And if you see a revolt to somebody to the word of God, is what starts in the soul.
Kama mtu ambaye anampenda Mungu kweli kweli, ni kwa sababu Mungu iko ndani ya nafsi.
So if there's somebody who loves God inside, it's because God is in the soul.
Kama mtu anakaidi, ni kwa sababu ndani ya nafsi hakuna kitu.
If somebody is unbelieving because there is nothing in them.
Mungu atusaidie sana. Mtu ambaye anapenda vitu vya dunia, vitu vya urembo, ni kwa sababu ndani ya nafsi ni vile vile.
Or people who love things of the world, it's because in their soul is like that.
Mungu atusaidie sana.
God help us.
Ndugu Branham anasema twende kumalizia.
Brother Branham keeps saying,
Hiyo ndio sababu kwamba
that's the reason why
huku kungaka kote kufoka,
and as they really jump, or all those jumps and the fighting and the gossip and to bite each other and to do what you cannot do in the church.
huku kungaka kote hapa na kugombana na kusengenyana na kuumana na kufanya yasiyofaa kanisani, jambo hilo ndilo linavunja kanisa.
Those things, that's what killed the church.
Mungu atubariki.
God help us.
Wakati masengenyo yanaanza, wakati watu wanagombana, wakati watu wanakuwa wanaumana, wanakuwa wanakulana wenyewe na wakifanya mambo yasiyofaa kanisani, ujue ya kwamba kanisa limevunjika, kanisa limeporomoka.
When the gossip starts, when they start to fight, and when they start to bite themselves, and they do the things that they cannot do in the church, you know that the church is broke. The church is broke.
Ni kwa sababu vitu hivyo vinaanza kanisani.
It's because those things start in the church.
Wakati ndugu ako naangalia ndugu, wakati dada ako naangalia dada, wakati anakuwa anavala hiki, anakuwa anavala hivi, oh, angalia bure, angalia jinsi alivyo, oh, hiyo kitu inakuwa navunja kanisa la Mungu.
When the brother looks to the brother and the sister looks to the sister, and then, oh, they were like this, they were, oh, look, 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 look how they look like. And that broke the church.
Sasa mambo hayo yanakuwa ni siri ambayo tunakuwa tunafichua, tunakuwa tunaonyesha kwa watu wa dunia.
And those things is the secret that we give to the world.
Sisi wenyewe hatuwezi kucheka, bali wenyewe watatucheka ni watu wa dunia.
Or us, those who gonna laugh to us is the outside world.
Kama unapozaa mtoto na mtoto wakati anapokataa kusikia mashauri yako, haiko wewe mwenyewe unakuwa unajichekea mwenyewe kwa kuzaa vibaya, bali wenyewe watakuchekea ni watu wa dunia.
When you get a child who does not listen to you, people of the world, they gonna laugh on you.
Kwa nini? Ni kwa sababu wanaona tabia ambayo iko inatendeka ndani ya nyumba yako, umefunua siri, watu wa nje ndio wenyewe watakucheka.
Because they see what is taking place in your house, and the world gonna laugh on you.
Na sisi kanisa la Mungu aliye hai tumefunua siri kwa watu wa dunia.
And what happened is that we reveal our secret to the world.
Mungu atusaidie sana na Mungu aturehemu.
God help us.
Ndugu Branham anaendelea kusema, hilo laonyesha kwamba Ibilisi amewapagaa,
Abraham keeps saying, it shows that Satan really got you.
na hiyo ni kuonyesha Roho Mtakatifu amewaacha.
And that shows that the Holy Spirit left you.
Sasa najua huko kuwaumiza tu baadhi yenu,
And so I can say,
najua huko ni kuwaumiza tu baadhi yenu,
is really a bad thing to you.
lakini napaswa kufanya hivyo,
But I have to do that.
inapaswa.
I have to take place.
Hiyo ndio sababu linanenwa, sio kuwa mjanja, si kujifanya mwerevu, bali kuambieni palipo na matatizo.
That's why it's talking. It's not to be smarter. It's not to be smarter, but to say what is the problem.
Kama tunasimama hapa tukiwahubiria mambo haya, ni kwa sababu matatizo hiyo ama kidonda sumu ambacho kinaweza kuingia miongoni mwetu.
If we stand here to tell you this, it's because of this problem or this wound, it can get among us.
Ndio maana tunaosimama hapa tukiwaambia kweli.
That's why we stood here to tell you the truth.
Mungu atusaidie sana. Njoo ndugu Branham anasema, kwa maana siku moja
And so Brother Branham is saying, because one day
itanibidi kusimama hukumuni kutoa hesabu kwa ajili yenu,
I will stand to the judgment and give count for your count.
na sababu yenyewe hasa ya kutenda
And the reason is what is
unavyotenda na kuenenda unavyoenenda, hiyo yaonyesha ulivyo.
to do what you do and to work as you work. That shows how you are.
Ukiona mtu ambaye iko wa kiburi, ukiona mtu ambaye iko na hasira, ni kile ambacho kiko ndani mwake.
And you see somebody who's really strong and a naked person is who they are.
Na utaona mtu ambaye iko na dharau, anaona ndugu yake anamdharau, anaona dada yake anamdharau, ni kile ambacho kiko ndani mwake.
And you see somebody who neglect other people, and they neglect other people, they neglect brothers, is what is in them.
Wakati mtu ambaye asiyejali, mtu ambaye asiyependa, ni kwa sababu kile kiko ndani mwake.
And the people who don't care, who don't love, is because of what is in them.
Lakini kama una upendo ndani mwako, itaonekana nje.
But if you have love in you, it's gonna show outside.
Hawezi kuumba kitu ambacho hakiko ndani.
You cannot create what is not in you.
Kile ambacho kiko ndani ndio kinaonekana hata nje.
What is in you is what shows outside.
Tulikuma.
Are we together?
Ndugu Branham anasema, iwapo una hasira ya kale
Brother Branham keeps saying, and the sadness inside
Ambayo italipuka bila break,
That will really rupture without break.
wakati mdogo tu, na kutoka hapa na kufanya yasiyofaa na kulaumu au ukosefu wa adabu na upuzi kama huo, hiyo yaonyesha inatoka, inatoka.
A few moments, and they live here, and to do what you cannot do, and they start to catch to not respect. It shows where it comes.
Mungu atubariki sana. Ukiona mtu ambaye akiweza kuumizwa kitu fulani, no, anaripuka, hey, hasira, ropoka, anafanya hivi tena hivi, ni kile ambacho kiko ndani ya nafsi.
And if you see somebody because they hit something and they are really sad, and it's what is in them.
Mungu atusaidie sana.
God help us.
Watu wanaweza kusema ya kwamba tumejazwa Roho Mtakatifu kwa maneno, lakini kwa matendo bado.
People can say that we have the Holy Spirit for to say, but in act they don't.
Roho Mtakatifu ni neno linaloishi maishani mwako, ni upendo wa Mungu unaoishi ndani mwako, ndani mwako.
The Holy Spirit is the word living in you. Is the love living in you.
Haiko kuropoka na hasira, kuropoka na kufanya mambo yasiyofaa.
Is not to be really sad and to do what you cannot do.
Mkristo anakuwa anajizuia.
And the Christian can reserve.
Haijalishi ya kwamba kunaweza kuwa hali ya mambo, vitu vinaharibika, lakini unasema Bwana uko ndani mwangu, neema yako yatosha.
It doesn't matter how much, how things are so bad, but you say, God, you are in me and your grace is enough for me.
Mungu atubariki sana. Ndio maana Wakristo wanakuwa wanatenda tofauti na watu wa dunia.
And that's why Christians do different to the world.
Mungu atusaidie sana.
God help us.
Tutasoma tena katika kitabu ambacho kinaitiwa Mwenendo.
And we're going to read it in Acts.
Tutamalizia katika Ce jour-là sur le Calvaire.
Gonna finish in that day at Calvary.
Tusome kwanza Mwenendo, Utaratibu na Mafundisho,
Let us read first in here.
967. 967. Ndugu Branham anasema hivi kwa paragrafe ya 48.
Brother Branham is saying in 48.
Tuko pamoja? Ndio tumalizie, tuko tunaenda kumalizia. Mungu atubariki. Ndugu Branham anasema hivi.
We are going to finish.
Sasa karama hizi ziko katika Roho Mtakatifu.
And so these gifts are in the Holy Spirit.
Sasa kama kusanyiko hili asubuhi hii,
And so if this church this morning,
hili ni kanisa nzuri sana lenye raha lililojawa.
and this is a good church
Lililojawa na vyumba vya pembeni
that is full, and the rooms, the near rooms is really full, are really full.
hakika vimejaa, lakini katika ni hatutatangaza, tutajibu maswali haya.
But we will not give this information, but we're gonna answer this question.
Lakini watu wameingia tu sasa hivi.
But people just get it.
Tazama, kama kila mtu ndani humu
Look, if everyone in here,
angekuwa katika upatanifu mkamilifu na Roho Mtakatifu,
they were in good relation with the Holy Spirit, each one of you
kila mmoja wenu amejazwa Roho Mtakatifu na yuko katika upatanifu na Roho Mtakatifu, ishara hizi zingekuwa tu zikiongezeka kati yenu wakati wote.
full of the Holy Spirit, and they are in the Holy Spirit, this miracle supposed to be ended all the time.
Ona, ingekuwa tu kila mara ikiendelea.
Look, supposed to be every time is continuing.
Lakini wakati kuna farakano, ambapo kuna tofauti na ambapo tumeketi, Roho Mtakatifu hawezi kutenda kazi.
But when there is a problem and there is a difference, and there we see the Holy Spirit cannot do the work.
Mwaona, hawezi kutenda kazi kupitia kwa watu.
You see? Cannot do the work
Ona, amen.
through people's amen.
Mungu atusaidie sana.
God help us.
Wakati watu wanakaa katika upatanifu wa Roho Mtakatifu,
When the people sit in a good relation with the Holy Spirit,
na njoo wakati ambapo Roho Mtakatifu anakuwa anatenda kazi.
that's the time the Holy Spirit do the work.
Wakati watu wanatii neno, wakati watu wanatembea sawa sawa na neno, njoo wakati ambapo Roho Mtakatifu anakuwa anatenda kazi miongoni mwao.
And the time that people respect the word, they walk according to the word. That's the time the Holy Spirit do the work among them.
Ishara na maajabu yanatendeka.
A miracle Take place.
Wagonjwa wanapokuja wanapata uponyaji.
The sick people get healed.
Shida, majaribu ya ndugu na dada inapoletwa hapa inapata jibu, ni kwa sababu watu wako katika communion avec le Saint-Esprit.
Trials and misunderstanding take place. And because the people are in good communion with the Holy Spirit, the Lord bless us.
Mungu atubariki sana. Tumalizie hapa.
Let us finish here.
Ndugu Branham anasema katika ce jour-là sur le calvaire,
Brother Branham is saying that day at Calvary,
anasema hivi: Bon, la première chose que je vais dire,
he says, kitu ya kwanza yenye ndasema,
c'est juste et c'est ce que Jésus n'a jamais vécu pour lui-même.
Yesu hakuishi juu yake mwenyewe.
Yesu kuweza kukuja hapa duniani hakuweza kuishi mwenyewe, hakujiishia ye mwenyewe.
God to come in Calvary, he didn't live for himself.
Mungu atusaidie.
Himself. God help us.
Sa vie a été consacrée aux autres.
His life was consecrated to others.
Kiswahili,
Maisha yake ilikuwa juu ya watu wengine,
c'est parfaitement ça la vie éternelle.
na hiyo ndiyo maisha ya milele.
Quand vous dites que vous allez à l'église, msikilize kwa makini,
Wakati unasema unaenda kukanisa
et que vous faites de bonnes actions,
na unafanya matendo mazuri, ni mzuri,
c'est bien. Mais quand vous vivez
lakini wakati tunaishi,
votre vie pour vous-même,
wakati mnaishi maisha yenu binafsi,
vous n'avez pas la vie éternelle.
hamuna maisha ya milele.
Mungu atubariki.
God bless you.
Yesu aliishi kwa ajili ya watu wengine, na sisi kama tunakuja hapa kanisani tunafanya mambo mazuri, na kama tunaishi maisha yetu binafsi, bado hatujapata uzima wa milele.
Jesus lived for himself, for others. And if we come to church and we do other things and we live our life, we don't have eternal life.
Ndugu Branham anasema ya kwamba la vie éternelle, c'est de vivre pour les autres.
Brother Branham is saying the eternal life is to live for others.
Maisha ama uzima wa milele ni kuishi kwa ajili ya watu wengine, kuishi kwa ajili ya ndugu Bili, kuishi kwa ajili ya dada Benti, kuishi kwa ajili ya dada Esther, kuishi kwa ajili ya ndugu yule, kuishi kwa ajili ya dada yule.
Is to live for others. To live for Sister Binti, to live for Sister Binti, to eat for that is when you live for others.
Ni wakati ambapo unapoishi kwa ajili ya watu wengine, haiko kuweza kugombana, haiko kuweza kufarakana, bali unakuwa unaishi kwa ajili ya watu wengine.
It's not to be fighting, it's not to fight, but you live for others.
Mungu atusaidie sana.
God help us.
Anasema ya kwamba mais quand vous vivez
He says, but when you wakati unaishi maisha yako binafsi,
votre vie pour vous-même, vous n'avez pas la vie éternelle.
hauna maisha ya milele.
La vie éternelle, c'est de vivre pour les autres.
Maisha ya milele ni kuishi juu ya watu wengine,
C'est ce qu'elle a prouvé.
na ndiyo jinsi alionyesha wakati alikia ndani ya kondoo, alikuwa anaishi
Quand elle est venue dans l'agneau de Dieu, il vivait et il avait la vie éternelle parce qu'il ne vivait pas pour lui-même.
na alikuwa na maisha juu, hakukuwa anaishi maisha yake binafsi, alikuwa anaishi juu ya watu wengine.
Il vivait pour les autres. Mungu atubariki sana. Et vous recevez la vie éternelle en recevant ce jour-là.
Amen. Na unapata maisha ya milele kwa kupata siku ile,
Alors, vous ne vivez plus pour vous-même.
hauishi binafsi, unaishi juu ya watu wengine.
Vous vivez pour les autres. Amen.
Amen.
Mungu atubariki sana.
God help us.
Quelqu'un disait, comment pouvez-vous laisser des gens vous traiter de tous les noms comme ça?
Mtu mmoja akasema, aye unaweza acha mtu batu kukuita majina hii.
Kuna wakati ambapo watu wanaweza kukwambia, mbona wanakuwa wanakudharau?
Sometimes people can call you that, oh, they neglect you.
Mbona watu wanakuwa wanakuonea kazi?
They tell you that they neglect you.
Mbona watu wanakuwa wanakufanyia hivi?
And they do this to you.
Mbona wanakuwa wanakufanyia hivi?
They do this to you.
Sikia ndugu Branham anasema, vous ne vivez pas pour vous-même.
Listen to Brother Branham. Hauishi juu yako mwenyewe, unaishi juu ya watu wengine,
Vous vivez pour les autres. Pour pouvoir acheter cet homme-là.
juu ya kuomboa ule mtu mwingine.
Unakuwa naishi kwa ajili ya mtu mwingine kwa sababu ya kuweza kumsove, kwa ajili ya kuweza kumwokoa.
You live for that person to save him, to save him.
Ndio maana wakati ambapo unapofanyiwa vibaya, haurudishi mabaya, bali unarudisha mazuri kwa mabaya.
That's why when they do bad to you, you don't do bad.
Hapana mabaya kwa mabaya, bali mazuri kwa mabaya.
It's not bad to bad, but good for bad.
Ni kwa sababu unaishi kwa ajili ya watu wengine.
It's because you live for others.
Mungu atubariki.
The Lord help us.
Uko na bunga kidogo, nasema hii bunga haiko yangu tu, na mwingine anaweza kuishi.
You have a few flour. You say this flour is enough for myself. Yes, somebody else can live.
Uko na pesa kidogo, unasema hizi pesa na mwingine anaweza anapenda kuishi.
You have few money. You say this money, somebody else can use it.
Ni kwa sababu haiko maisha yako wewe mwenyewe, bali ni unahusika kwa ajili ya watu wengine.
It's because it's not only your life, but you care for other people.
Mungu atubariki sana.
God help us.
Anasema hivi,
God, he's saying,
vous devenez des fils,
you become son.
watoto.
Mnakuwa watoto
Et le problème,
na mafarakano,
c'est que l'église l'a oublié,
vitu yenye kanisa ilisahau.
qu'ils sont des fils.
Kama wiko na watoto,
Vous êtes un fils.
muko watoto,
Vous prenez la place de Christ.
mnakamata nafasi ya Kristo,
Vous êtes un fils.
uko mtoto,
Alors, vous vivez pour vous-même. Vous alors ne vivez pas pour vous-même, vivez pour les autres.
mnaishi juu yako wewe peke, usiishi juu yako wewe peke, ishi juu ya watu wengine.
Amen.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
God bless us.
Anaendelea anasema, maintenant,
Na sasa
une autre remarque.
na ingine kitu,
Moitié bouc, nusu mbuzi, nusu kondoo. Moitié bouc, moitié brebis.
nusu mbuzi nusu kondoo, haikuwake, haikuwake.
Ça n'existe pas. Ça n'existe pas ça. Aseme mimi nitakuwa Mkristo, nitakuwa mpagani.
I gonna be Christian and half unbeliever.
Katika mambo ya Kikristo unasema niko Mkristo na unakuwa mpagani.
In the things of God, you say I am Christian and a Christian.
Haiwezi wezekana. Hawezi kuwa nusu mbuzi na uwe nusu kondoo wakati mmoja, haiwezekani.
You can't be sheep and goat at the same time.
Aidha uko mbuzi, aidha uko kondoo.
Whether you are a goat or whether you are a sheep, God help us.
Mungu atusaidie sana. Anaendelea, vous êtes soit bouc, soit brebis.
Whether you are a goat or a sheep,
Amen. Vous n'êtes pas moitié bouc, moitié brebis.
hauko kipande mbuzi, hauko kipande kondoo, wala
Vous êtes soit bouc, soit brebis.
uko mbuzi wala kondoo.
Mungu atusaidie.
God help us.
Anaendelea kusema, or, si vous faites simplement
And so he keeps saying, kama mnafanya tu vitu ya mzuri
des bonnes actions et que vous pensez pouvoir y entrer à cause d'elles,
na mnawaza kuingia juu ya ile vitu vizuri, kwa hiyo
dans ce cas-là, le jour du calvaire n'aura pas été nécessaire.
siku ya msalaba haikukuwaka ya maana, na kwa
Avec la loi, on avait déjà ça.
tulikuwaka deja nayo, lakini
Mais, puisqu'il a fallu un jour du calvaire, c'était en fait d'introduire ça
kwa sababu ilifaa siku ya msalaba ilikuwa ilipashwa pitikana
pour que vous ne soyez pas seulement des membres d'église,
juu musikuwe tu batu ya kanisa,
mais que vous soyez des fils et des filles de Dieu.
lakini mukuwe batoto na bana na bakijana na vulana ya Mungu.
C'est ça qu'en était le jour du calvaire.
Na ni vile ilikuwa siku ya msalaba njo yenye ilifanyikaka,
C'est ça qu'il a signifié pour vous, que vous puissiez faire, suivre et agir comme Jésus.
mulipaswa fanya kufata na kufanya kama vile Kristo.
Amen.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ka siku ile pale Kalvari imefanya wewe kuweza kutenda kama Kristo, kutenda kama watoto wa Mungu, kutenda kama Wakristo.
That day at Calvary made you to do like a Christ, do like a children of God, do like a Christian.
Mungu atusaidie sana.
The Lord bless us.
Tuko pamoja?
Are we together?
Kwa nadhani kama ni joma jo sehemu ya mwisho, lakini mambo haya mengine yataweza kusomeka wakati mwingine. Mungu atubariki sana.
Other things will be read other day.
Wakristo wamefunua siri kwa wadunia.
Christian, they reveal their secrets to the world.
Wandugu, tuko tofauti na watu wa dunia.
Brothers, we are different to the world.
Hata kama tunaweza kukula chakula kimoja, lakini hatuko wamoja.
Even if we eat one meal, but we are not the same.
Tuko wapitaji, wageni hapa dunia, na kwetu ni mbinguni.
We are in a journey, and where we are going is in heaven.
Kwa hiyo tresor, ile urithi ambayo Mungu amekupatia, bakiana nayo, ndio ambayo itakupeleka kwenye ufalme wa Baba yako.
The treasure, the legacy that God gave to you, stay with it. That's what's gonna bring you in heaven.
Wala usikamate muda nafasi kuweza kufichua siri yako kwa watu wa dunia.
Don't take time to reveal your secret to the world.
Mungu atubariki na Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu Kristo.
God help us and bless His word. In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Ndio, tunashukuru sana. Tunaona saa 3 inakosa,